Na mwenzangu atakuwa yuko huko Dar, ndo mtawasiliana, yeye ndo ataniambia bwana, chumba kimeshapatikana sehemu fulani, labda na kabiashara kama ni genge au kiduka, nikae pale nifanye nini, nifanye mambo yangu, niendeshe maisha yangu, niwe hata na mwenza wangu niishi naye nani. Unaona kweli mwenza sasa hivi ni naye nishampata, yuko mkoa fulani, kwao wanahitaji ng'ombe zaidi ya watatu. Kila ng'ombe tumepiga mahesabu ni 200,000 mbili, kama 600,000, na mimi nataka ni safari chukua kihalali, yaani tuishi kihalali, unaona. Na huyu mwanamke tuko naye toka mwaka nilivyotoka nilivyojitangaza kwenye redio, ametoka kunipenda mwaka, ananivumilia mpaka sasa hivi. Hata wewe mtangazaji umeongea naye jana, uliongea naye ukamsikia, unaona, tunaongea naye kila siku, unaona, ananipenda.
Nimeongea naye jana.
Na yeye katika miongoni kuna wengine hapo naye walikuwepo, nikawakata chini, na huyu naye alinipenda. Na wakati huyu kati ananipenda nilikuwa yupo, na kuna mwingine ambaye nilikuwa ni naye wa huku huku Mwanza, sitaki kumtaja jina nini, ila jina lake nikilitaja yeye mwenyewe atajua, bai unikumbuke. Unaona, yeye kama naye akinisikia, nilimwambia je, siku yoyote huyu tulipotezana, siku yoyote akirudi mimi niko tayari kurudiana naye huyo. Akasema hamna shida. Kwa hiyo hata bai unikumbuke, kama unanikumbuka yule, naomba naye unitafute kwa hizo namba nitakazotaja, naomba unitafute tena. Wewe ndo bado nakupenda ile mbaya, bado nakupenda huko moyoni mwangu, bai unikumbuke. Siwezi kusema unaitwa nani, hilo tu bai unikumbuke, mwenyewe utanikumbuka. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nawaomba ulioguswa, mama, baba, kaka, dada, unaona, kuanzia ndani ya Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, nchi za Afrika zote, nchi za Ulaya kote, inaposikika hii chaneli, inaposikika wote mnayenitazama ulimwenguni kote, naomba mrusheni huko, iwe sijui dola, sijui paundi, sijui hela gani, sijui za Kenya, sijui faranga, sijui nini. Tunaomba, naomba rusha, nitataja hizi namba na hata kwenye WhatsApp utanipata, utaniona ulivyoniona hapa na utakuja kuniona live. Ila naomba kitu kimoja, wale wauni wauni, naomba tuache na kuombeni, naombeni mwache kejeli, naombeni mwache zile uongo, mara kusema eti mtaji kama shilingi ngapi, unataka ufanye nini, mwache. Alafu nasema anaanza kueleza tu, naambia andika juu ya gharama, alafu nakwambia mwisho wa siku unanidanganya, kumbe unabadilisha laini namba upatikane. Naomba tuache, leo kwangu, kesho kwako. Huu ugonjwa sio eti kwamba mimi ni nani mimi, yani mimi huu ugonjwa mimi nachotaka niendelee kuimarisha, niwe nikiwa na mwenzi wangu ni huyo huyo, sitaki tena kuwa na mwingine. Sio kwamba eti nikipata hela eti na mimi tena nianze na huyu na huyu, hapana. Nimeshajifunza, unaona, nimeshapigwa. Kwa hiyo naombeni, kutoa ni moyo. Naomba mimi hapa nataka nipambane kwa ajili ya mtoto wangu na huyu anayekuja. Changamoto unayopata ni nyingi, ndugu zangu ulimwenguni kote, changamoto unayopata nyingi. Huko mnaponisikia taasisi fulani, naomba mnisaidie. Shirika fulani, naomba mnisaidie. Serikali ndani ya taifa ya Tanzania na nje ya Tanzania, naomba mnisaidie. Kwa kila moja moja, kwa taasisi, naomba mnisaidie. Mimi yani ninakuaga tu wale mnanionaga ambao nakaa nahamasisha, leo ndo niko live nahamasisha kweli, ninaposema ni kweli, ninajitolea tu. Unaona, natamani hata ni baadaye nikiendelea nifungue foundation ili nikae nizurure huko kwenye mikoa huko wapi na wapi, nikae nizurure kule kule hizo huko watu wa nje ambao mtake kuja kujitolea, mimi niko tayari, niko tayari. Sijui hawa wazungu, sijui watu ngozi nyeupe, mimi niko tayari kutembea.
Sawa, sasa
Nitashukuru. Naomba namba zangu atataja ndugu mtangazaji hapa.
Uje sikalili vizuri.
Nahisi tu ngoja kama naweza ikawa ni
Usibahatishe sasa.
Ngoja nione kama inakumbuka inakuja.
Usione, ngoja nikutajie tu hapa. Nisitaje hapa.
Ngoja mtangazaji ataje.
Ili nani?
Atakuwa anataja na mimi narudia.
Nasitaje tu mara moja watasikia na kuelewa. Ni namba ya Airtel. Kwa ni 007 89 94 58 80. Kama uko nje ya nchi na unataka uziandike, na nazitaja hapo, lakini nitaandika kwenye screen pia, nitaziweka pale kwa utaweza kuziona. Kwa unaanza na ile alama ya jumlisha, alafu 255 789 94 58 80. Kwa hiyo ndio namba yake. Iko WhatsApp, ndio umesema utabidi uunge WhatsApp sasa, si ndio? Sababu watu wa nje pia wakipenda wasiliane na wewe, na mimi najua kuna mtu anaweza kaa na swali hapo anataka kuulize. Kwa hiyo atakupigia kupitia hiyo namba, akiwa nje au hapa, ataweza kuwasiliana na wewe na wewe utaweza kumwambia kwa kirefu zaidi, kumfafanulia pia, kwa sababu sisi tumeongea hapa, inawezekana watu wakawa na maswali yao pia.
Ndio maana nilikuwa nasemaje, kweli kama una maswali naomba ulize, ila naomba usiniulize ile swali la kwamba eti si gani itakuwa uandae kwa muda mrefu ili usipate mchubuko, na ule mchubuko akipatikana mmoja mmoja akapata mmoja hajapata, wewe uwe unatumia dawa usio unatumia, au wote wewe mna maambukizi msio na maambukizi, ili kukinga pale, ili kukinga ili maambukizi yasinani, ni jinsi gani ya kutumia, yani jinsi gani ya kumwandaa mwenzio ili pale msipate nini mchubuko. Utakuja kuniuliza, utakuja kunipigia, nitakuuliza, nitakwambia moja na mbili. Unaona, sana sana kwa mwanaume ndio nitakwambia unamwandaa moja hivi hivi kutoka unywereni mpaka unyayoni, unamwandaaje ili ule atoke ute mwingi, ili pale ule uwanja ndo mnaandaa na mnakuwa mko vizuri, portable au normal. Sijui kama mmenielewa.
Imeeleweka?
Kama nimeeleweka nitashukuru. Na kama mtanitafuta kwa WhatsApp, usije tu moja kwa moja kwa WhatsApp, nipigie kawaida uniambie. Ukishaniambia kama sina MB nitakwambia ili wewe unirushie, unisaidie unirushie MB ili ifungue sawa. Hivi si MB si paka wote muwe nayo ndo nani hivyo. Ukinipigia kwa mfano MB mimi sina na uwezo wa kupokea
Wewe hutaona kama chochote kimeingia, hutaona message wala simu yake imeingia mpaka uwe na MB pia.
paka na mimi naye niwe na MB. Basi na mimi kama sina utanirushia GB sijui ngapi, sijui moja, sijui mbili, sijui ngapi, ndio tuna nani.
Sasa hiyo kwenye GB hapo nafikiri sababu ni kama mtu yuko nje kwenye kukupata market lazima na wewe online ndio ataweza kurespond. Kwa hiyo ni ngumu yeye pia kujua, yaani ni ngumu yeye kupata taarifa yake, mtu fulani kanitafuta anataka ndushie salio. Kwa sababu nafikiri cha muhimu sasa hivi ambacho natakiwa kifanye, simu yako inatakiwa iwe na MB muda wote. Usisubiri mpaka watu wakurushie.
Sasa ndio nasema kama ile itakuwa nayo itakuwa iko hewa, iko on, iko on.
Uwezo mimi na imani utapata, na imani utaipata, watu watakusaidia tu kwa muda mrefu utakuwa nazo, umeelewa?
Iko on, amina. Itakuwa iko on tu. Kadri ndugu zangu, kadri itakavyokuwa narushiwa, kwa hiyo na mimi pale itakuwa ni nani, iko tu on sasa, iko on. Online, nani niko online, ndio online? Online. Ambao ukinipigia muda wote tunakaa tunaongea, unanitazama ndio huyu hapa tunaongea. Ila mimi sina zile foni, lakini nitakapokuwa nimepata hapo pesa nitanunua foni ili unitazame vizuri, tutaongea tutazama vizuri. Si ndio hivyo? Na nawapenda sana. Naomba msininyanyapae. Sio mimi tu, usiwanyanyapae. Usitunyanyapae. Naomba ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, huko ulipo fungua redio nani mziki ile ya Feruzi, Starehe. Starehe zimeniponza sasa kumlaumu nani? Ile ambayo bado unamtongoza huyu na ndio yeye ambayo mimi nilijikuta mimi natongoza mtu kwa mara ya pili, hiyo kweli. Ukimna tena fungua, sikiliza, msinitenge ndugu zangu, msinitenge. Unaona hiyo ya nani? Profesa J. Unaona? Ehe, na ile nyingine ya yule nani yule Keisha. Unaona? Msinitenge, msinicheke.
Yeah.
Fungueni hivyo, yani huo ni ujumbe tu tosha. Tumeelewana? Fungueni ujumbe tosha. Yaani ile ya starehe ndio kipindi hicho mimi ni starehe sana. Sasa hapa tena kwamba unikune tu angalau mnikune tu, achukua tu hata kijiti ya Profesa J. Kwa hiyo mimi naomba mnikune angalau kwa kunipa hicho chochote, mnikune angalau kwa kuniambia njoo iko Dar es Salaam. Hiyo Dar es Salaam nini? Mtamalizana na huyu hapa. Mimi mtanibalisha tu, huyu hapa ndo atakuja kuniambia bwana, sehemu fulani kuna room ndio tumeshaenda, wataenda wataangalia imelipwa kodi miezi mingapi. Hata ikipatikana tu labda ni nyumba tu umenipa eti hii hapa, chukua tu kaa humo, chukua tu hii hapo ne poa. Unaona, nikapata tu na vigodoro Chochote tu, labda godoro au kitanda, TV. Tena kingine jameni, mimi ni mlevi, mimi ni mlevi. Hey, sio mlevi unacheka hapo, sio mlevi tu wa bia, mimi ni mlevi wa TV. Jamani, mimi kwangu sina TV. Kuna mama pale na ni ndugu mtangazaji, kuna mama ananinyanyapaa nikiingia kwake kuona TV unasikia ah, we ukimwi wako kwa mimi ndio nikupa ukimwi sijui. Kumbe na mtu yeye ndugu yake ana ukimwi, ana virusi vya ukimwi, unasikia ukimwi. Mimi napenda kwenda kuangalia vile nini vituko vile comedy, sababu mi pale kwenye nani, ukija kufungua kwenye Chita Comedy, yani Chita neno la Kiswahili, Chita Comedy, utaona pale kuna vituko pale, kuna mvivu na nyingine nani China Boy, unaona, utaona pale kuna sehemu baba mkubwa ndio mimi, ukienda tu fuatilia utaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila tunaomba pale ndio tumeanzia hicho kikundi, na tunasuasua tu tunaenda hivyo, tunaomba lako pale, ndio mimi nikaamua kuingia pale. Tunaomba msubscribe, tunaomba ili kutusupport msubscribe. Alafu na kingine nataka niingie nikiingia kupata hela nifungue na mimi, na labda huyu hapa ndo ataniambia ili mfungue kwamba nitatunga jina gani ili tuingie pale ndo tuwafundishane. Sitaki kufundisha hapa kwa hapa sasa hivi, ili kule ndo nitakuwa nafungua kule kipindi na nitaanza kufundisha jinsi gani ya kuishi na mwenza wako, jinsi gani ya kumwandaa, jinsi gani ili watoto chokora, watoto wa mitaani tusiwaite chokora, watoto wa mitaani wasiwe wengi, ili pale nayo mambo ile ya uteja, sijui babangi, uwizi, vibaka, ili kupungue. Na naomba hicho hapa ndo atanitaongea hapa jina sasa hivi atalitaja huyu, anapolitaja naomba mlikalili, ndo afu ndo utakuta mwisho wa siku ndo tena huyu atakuja kundo ndo utakuja kwa hewani. Naomba tena mje mnisupport kwa kusubscribe, mna subscribe ili mnapo subscribe ili niwe nakuja naongeza tu naongeza ili nipate hapo fedha niende nikajiunge nifungue hiyo account ya YouTube ni nani na Instagram, sijui Instagram vyote niweke huko, afu ndo nyie mnanisupport. Nitakuja kuleta vitu, yani nishajifunza naelewa vitu, nitakuja kufurahi. Naomba ndugu mtangazaji, kwanza wote nawashukuru, wote nawashukuru, wote mnetazama ndani ya nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zaire, Mozambiki, Zimbabwe, South Africa, ndo South Africa ndo Afrika Kusini, huko Italia na Uingereza, Marekani, China, Norway, hadi nchi mbali India, si nani huko nani Uarabuni, hadi nchi zote za bara la Asia, bara la Ulaya, bara la Afrika. Wote nawashukuru, nawapenda sana, nawapenda. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, amina.
Amina. Emkata.